Kila wimbi la bahari linanikumbusha maumivu niliyoyapitia, damu isiyo na hatia iliyomwagika kwa ajili ya mwanamke nimpendaye. Haya ni maneno ya Beach Boy ama mwogeleaji aitwaye Sugar. Huyu ni mdogo wake Sugar, anaitwa Akan. Akan akampa dafu Sugar kisha akamwambia kuwa jana usiku aliota ndoto mbaya sana. Sugar hakutaka kuisikiliza hiyo ndoto, akiamini mara zote Akan huwa anaota ndoto mbaya akiwa na njaa. Basi akamtaka wainuke waende nyumbani kupika. Sugar na mdogo wake wanaishi pembezoni mwa bahari, na ukiachana na Beach Boy, kazi yao kubwa ni kuuza vinywaji kuanzia madafu, soda na vinywaji vinginevyo. Baada ya muda, Sugar akamtaka Akan aache kila kitu aende kutafuta wateja. Akan akachukua gitaa, maana anapenda sana mziki. Sugar akamtaka siende kusumbua watu na hilo gitaa lake. Mita chache kutoka alipo Sugar kuna mzee ambaye ni mafia, kiongozi wa genge la kihalifu anaitwa Nostalgia. Huyu mafia alikuja ufukweni na mpenzi wake aitwaye Pili. Akan akaja alipo Pili na Nostalgia akaomba waimbie. Muda huo Nostalgia anazungumza kwa simu. Pili akamruhusu Akan awaimbie. Sugar akaja akamzuia Akan kupiga kelele, anasema nisamehe sana, ilipaswa waulize mkependelea kinywaji gani. Usijali. Oya dogo, nenda dukani. Bosi, nikusaidie kinywaji gani? Nipe ulicho nacho. Hii kauli ikamshtua mafia Nostalgia. Basi acha nikuletee kinywaji cha baridi. Macho ya Pili yalionyesha kuvutiwa na Sugar. Hata yeye Sugar akaanza kuhisi hiyo hali. Baada ya dakika chache kupita, Sugar akaleta kinywaji kwa Pili. Katika kupokea kinywaji akaugusa mkono wa Sugar, kisha akamtazama usoni. Nostalgia anawachora tu, akajifanya kama haoni kinachoendelea. Siku ikapinduka. Kesho yake jioni, Pili akarudi beach, awamu hii akiwa peke yake. Pili akamwomba Akan amsaidie kumuita Sugar. Akan akaja kwa Sugar na kumpa taarifa ya wito wa Pili. Sugar akaja kwa Pili, wawili hawa wakasalimiana. Uko peke yako? Ndiyo, nimechoka. Na nini tena? Yule ni mtu hatari sana, kila ninapojaribu kumkimbia ananitishia kuniua. Kwa nini usimshtaki polisi? Ananitishia kwa jambo lililotokea miaka michache iliyopita. Sugar akamtaka Pili watembee kidogo, huku akiwa anatusimulia jinsi ilivyokuwa. Pili anasema siku moja akiwa nyumbani kwake akavamiwa na kijana wa kundi la Nostalgia ambaye alionekana amelewa. Huyo kijana akataka kumbaka Pili. Katika harakati za kujitetea, Pili akamchoma na chupa ya glass. Kijana akapoteza uhai wake papo hapo. Hivyo basi Nostalgia analitumia hili tukio kama njia ya kumfanya Pili awe mateka wake. Baada ya kutupa historia ilivyokuwa mpaka leo hii amekuwa chini ya Nostalgia, Pili hakusita kuonesha hisia zake kwa Sugar. Wawili hawa wakacheza ufukweni na dakika zilivyozidi kusogea hisia za mapenzi hazikujificha tena. Giza lilipoingia, Sugar akamleta Pili nyumbani kwake. Pili akaangalia picha zilizopo ukutani akashangazwa na kipaji alichonacho Sugar katika uchoraji. Pili akasema na yeye angetamani sana kuchorwa na Sugar. Basi wawili hawa wakaanza kukisi. Aliyebidi akae juu akampandia mwenzie. Kilichofuata baada ya hapo ni vitu vya kiutu uzima. Asubuhi sana, Sugar na Pili wakiwa kitandani wamelala, sauti ya Akan ikasikika kutoka nje akiwa anamuita kaka yake, tena akiwa kama mtu anayekimbizwa. Sugar akamtaka Pili ajiandae chapchapu waondoke. Bibie akabeba kichupi chake wakaondoka. Wakiwa wanatoka, Akan akakumbuka kuwa alisahau gitaa lake, akarudi kulifuata. Anaporudi akakutana na risasi ya kichwa. Akan akapoteza uhai papo hapo. Mafia akaipoza joto mashine yake ya kazi, huku kwa Sugar ni kilio tu, analia kumpoteza mdogo wake. Nostalgia akaagiza Sugar na Pili waletwe mbele yake. Pili akaletwa kwa Nostalgia. Binti alivyoleta gozigozi akatulizwa na kitu kizito. Huku kwa Sugar napo dozi inaendelea. Sugar akapasuliwa mpaka akapoteza fahamu. Akiwa anakaribia kukata tamaa, akamkumbuka Pili, mwanamke aliyeuteka moyo wake, lakini pia akamkumbuka Akan, mdogo wake aliyeuawa bila hatia yoyote, masikini ya Mungu. Mwanaume akainuka akaanza kuzichapa, akajibu mapigo. Manyambiz wa Nostalgia leo wameingia mtumbwi wa vibwengo. Mwanaume akapambana mpaka akawamaliza wote. Nostalgia akachapwa bisu la komwe, naye shughuli yake ikaishia hapa. Sugar akaja kwa Pili, mpaka muda huu bado Pili hajapata fahamu. Sugar akambeba Pili akaondoka naye. Baada ya siku chache kupita, Sugar na Pili wakaamua kuhama makazi. Katika kumpambania mwanamke mpendaye, Sugar amejikuta akimpoteza ndugu yake wa damu. Ni fupi ila ni tamu. Ndiyo, hii ni Evvy Movies. Asante, uwe na wakati ulio mwema.